Asante sana Bwana SG kwa kunipa hii nafasi. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Deputy Party Leader, Mheshimiwa Majority, I just had two points I wanted to make. Sisi hapa tumeongea tukisema sababu ambazo ni za ukweli za kumsupport William Ruto, lakini mimi nilikuwa nataka kusema sababu selfish, kwa sababu kila siasa lazima tuwe tunavutia upande wetu. Ni kwa sababu gani lazima tukae kwa hii chama cha UDA? Mimi nimefanya siasa kwa muda sasa, na ningependa kusema hivi, hapa Pwani ni lazima tukae kwa chama kikubwa, ndugu zangu, chama kikubwa, kwa sababu tuache hii siasa ya 2027, tuangalie siasa ya miaka ijayo. Miaka ijayo, the only reasonable chance ya mtu wa kabila ndogo kama chairman wetu, kama chairman wa hii kamati Mheshimiwa Mvurya kuwa rais ni kupitia chama kikubwa. Mdigo, Mswahili, Mpokomo, Mgiriama kuja kuwa rais, it's impossible under any other arrangement kushinda kuwa katika chama kikubwa. Saa hii tuko na nafasi kubwa pale kwa Senate. Speaker wa Senate saa hii ameingia kwa sababu ya arrangement ya kuwa ndani ya chama kikubwa. Speaker Kingi kabila yake ni kubwa kwa hapa Pwani, lakini ukiangalia across Kenya haifiki kwamba angepata ile kiti. Vile viti kawaida vinachukuliwa na zile kabila tano kubwa hapa Kenya, lakini tukikaa katika makabila haya madogo na tuingie katika nafasi hizi kubwa only through arrangement of a big political party. So tukae ndani. I am urging you for the future, tufanye investment sahihi. Ukiangalia upande kule kwetu Senate tena, Stewart Madzayo ndio kiongozi wa wabunge wachache, minority leader. Hangepata ile, it's not possible kama angekuwa hayuko kwa chama kikubwa wakati huo. Lakini sasa if we are looking beyond this 2027, for us to have a position, a reasonable chance at the presidency, nawaambia ndugu zangu, we must die, we must fight, we must get a position katika hii chama chetu cha UDA. Wajua, tulienda na Secretary General sehemu inaitwa Beijing, na walituambia you cannot, president yule sahi ambaye yuko Xi Jinping ametoka sehemu ambayo haingekuwa na chance ya yeye kupanda mpaka afike pale alipofika, lakini because of party structures ameenda pale alipo. Hapa jirani zetu ukiangalia President Julius Nyerere, yeye alitoka kwa kabila linaitwa Zanaki, kabila ndogo, lakini kwa sababu ni CCM alipata nafasi. President Ali Hassan Mwinyi na president huyu wa sasa Mama Suluhu, wote ni Waswahili kutoka Shirazi, a very small tribe, lakini walipata nafasi kwa sababu they are in a big political party. Benjamin Mkapa Makonde ambao ni kidogo Tanzania walipata nafasi. Mheshimiwa Jakaya Kikwete kwao ni Mkwere ambao yule ambaye alikuja nafasi kubwa, kabila kubwa peke yake ni Mheshimiwa Magufuli ambaye ni Msukuma, but the rest of the other presidents have been from small parties. So I want us to believe that one day Coast will produce a president, but through a big Political party. Mimi nawaomba jamaa, we stay together. Hata hizi elections ambazo zinakuja tujipange. Kama tutamshikilia huyu Mheshimiwa Hassan, let us speak as a region, tusiwe na division. Let us speak as a region. Tukisema tumemaliza kura and we want 3 cabinet secretaries, let us speak as a region. Tusiwe na mgawanyiko katika mambo yetu. Mwisho, final point, nataka kusema hivi. Mimi siku hizi naitwa Danson Buya Mungatana, lakini ni Dr. Danson Buya Mungatana. So we can intellectualize some things. Wajua hapa kuna legislative, serikali inaundwa na mambo matatu: judicial power, legislative power and executive power. Judicial power hatuwezi kuongea kwa sababu hiyo is not our business to appoint it. It's through the Judicial Service Commission. Executive power ni ya president. Akichaguliwa yeye kama alivyotuchagua hapa wengine, he appoints the executive power. Legislative power inachaguliwa na wananchi. Sisi hatuwezi kuwaambia wananchi hapa mtapiga kura, region hii mtapiga chama hichi, region hii mtapiga chama hichi. It is wrong in the principle of government kusimama na kusema ati region hii itakuwa divided iwe ni pande moja, because it does not make sense. Sisi hatuna power ya kudecide kwa niaba ya wananchi. Legislative authority inatoka kwa wananchi wenyewe. Tuwapatie nafasi wachague wale wananchi wenyewe. I'm saying this kwa sababu we want to make it very clear as Coast Region. We shall not accept any other arrangement. We do not want anything called zoning. Zoning is gone. Wacheni wananchi waamue wenyewe. Sisi tunajenga chama jameni. Haiwezekani. Yani, if we are brothers, we are sisters, you belong to other political parties that are friendly to us. Njoni msimame. Njoni msimame. Mimi nilichaguliwa peke yangu last election kama senator UDA. ODM walisimama, vyama vingine walisimama, nini, kila chama kilisimama Tana River. Hatukupigana, lakini watu walichagua UDA kwa senator. Gavana Achani ndiye peke yake alichaguliwa kwa upande wa magavana, upande wa UDA. Tulisimama, wengi walisimama na vyama vingine, hatukupigana. Kwa hivyo ile power ambayo inatoka kwa wananchi, jameni, katika hizi negotiation, tusijaribu sisi wajumbe tuseme ati huyu pande hii Kilifi kuchaguliwe chama hichi, Mombasa kuchaguliwe chama hichi, Tana River kuchaguliwe Tana. Wewe ni nani ambaye utamwambia mwananchi achague na chama gani? Hiyo, this one is not non-negotiable. Hata kama tutaongea, tuongee mambo yote, manake ile executive power hiyo ni appointed, haina shida. Hata tunaweza kubaliana kabla 30%, 40% nini, it's appointed. Lakini legislative power hiyo ni wananchi wanachagua wenyewe, and it is wrong for us kusema ati sisi wabunge ama sijui kamati fulani ati sisi sasa ndio tunawachagulia wananchi. Wrong. There is no zoning. Tunasema no zoning. Kama Coast tunasema no zoning. Alafu tunasema hivi, negotiation iwe pande mbili. Kuna negotiation ya executive power, lakini kuna sehemu kama Nairobi pengine watu wanaweza kusema oh, hapa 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 tukiweka watu wawili tunaweza kukosa. Sasa huko ni Nairobi, ama sivyo? Ni Nairobi. Hapa pwani tunasema there is no zoning. Hapa pwani tunasema there is no zoning.
Na kama watu watasimama, hakuna shida. Sisi twawapenda, njoni, njoni bwana, hakuna shida. Come baby, come, come. Hakuna shida. Simama Kilifi, Lamu, Mombasa, Taita Taveta, stand anywhere. We have no problem with that. Lakini kusema ati hapa oh, Mombasa sasa governor awe sijui kutoka wapi, mjumbe awe kutoka wapi, that is, we don't have that power kwa legislative power. Legislative arrangement hakuna. Hiyo ni direct appointment ya wananchi. Government tunaweza kuwaingiza anywhere because that is the president's prerogative, ama sivyo? Akisema hapa kutakuwa mawaziri wawili, leteni wawili, leteni watatu, that is appointed power. Lakini ya wananchi, there is no zoning. Asante sana. Thank you very much.
Mwaelewa kwa nini kabla kula tu.